Kulikuwa na filamu ya bure katika eneo la Kiamwathi kule Nyeri baada ya jitihada za mama mmoja kujaribu kusimamisha harusi fulani akidai bwana harusi alikuwa mumewe. Ilibidi mama huyu afungiwe ndani ya kanisa la PCEA Kiamwathi hadi harusi ilipomalizika, na hakutaka kusimamisha harusi tu. Mama huyu alidai kwamba bwana harusi pia aliwatelekeza wanawe watatu. Ni siku ambayo bwana harusi Joseph Nderitu na bi harusi Margaret Wambui walikuwa wanatazamia iwe ya furaha, kwani walikuwa waunganishwa rasmi kama mume na mke katika kanisa la PCEA eneo la Kiamwathi. Lile hawakujua ni kwamba kabla ya kutangazwa mume na mke kungetokea kasheshe. Mwanamke mwingine alikuwa na mpango tofauti.
Hakuna harusi inaendelea. Nimekataa. Isiyo mmejiharibia jina juu hii harusi haikutangazwa.
Wakati wa sherehe ya ndoa hiyo kanisani, ghafla bin vu, mwanamke kwa jina Poli akawasili akiwa na mwanaye akitaka ndoa hiyo isimamishwe, kisa na maana.
Kosi alinitoa shule nikiwa standard 7, nikiwa na 13 years, nikapata na yeye watoto watatu, nikateseka sana. Nilikuwa nataka tu rights ya watoto wangu. Na hiyo harusi pia haikutangazwa. Sasa nataka huyo mwenye ameshikanisha hiyo harusi ashukulie hatua juu watoto wako na rights zao.
Niko na mahitaji kibao sana, na tuseme kasa hii naenda campus na kuna vitu, a lot of things that nahitaji hata my share from my dad. Sa being this woman, it means that hiyo yote sitapata.
Mama huyu amedai kuishi na bwana harusi kwa miaka 7 kabla ya uhusiano wao kutibuka, uhusiano ambao ulizaa matunda ya wana watatu, wana ambao mama huyu amedai bwana harusi amewatelekeza.
Tuliachana 1996, halafu 2012 ndio anakuja kudai mimi. Na mimi kwa Attorney General sijafanya ya sivyo, sikuwa nimekata kiade, sikuwa nimefanya nini.
Bi harusi naye hakukosa la kumtetea mumewe mtarajiwa.
Ni nzuri kwa sababu nimepata mzee.
Lakini mambo hayakwenda kama alivyotarajia mama Poli. Alishindwa kusimamisha ndoa ile, huku padre wa kanisa hilo akidokeza kuwa wakati wa matangazo ya mtu mwenye sababu ya kusimamisha ndoa ulipotolewa hakuna aliyesimama, na kuwa ilikuwa sio haki kwa harusi hiyo kusimamishwa baada ya muda huo kukwisha. Poli alizuiliwa ndani ya kanisa hilo hadi mwisho wa harusi. Kwa Joseph Nderitu, ingawa kitumbua kiliingia mchanga, baada ya yote alifanikiwa kupata jiko.